Rose binti yake athibitishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Poleni sana kwa msiba mkubwa, lakini tujipe moyo kwa sababu tulishatengenezwa vizuri na tutasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Inaumiza, lakini mapenzi ya Mungu yatimie. Ni kweli tulikwenda, mimi kama mmoja wa viongozi wa kanisa, lakini na familia ya watoto wa marehemu. Tukasema haya tunayosikia ni mazito mno, tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Tulikwenda pale, madaktari walitusaidia, walituandaa tu vizuri, na mwenzangu aliingia ndani akaona mama alivyostarehe vizuri, uso umekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo nataka nisimame hapa na mdogo wangu mwanangu atathibitisha kwamba tuliyemlaza pale kanisani leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Alhamisi saa 5:30 tumeulaza mwili wa marehemu mama yetu Askofu Gertrude Rwakatare pale kanisani Mlima wa Moto, na sio jiwe wala sio sanduku lililo wazi kama wengi walivyosema. Lakini kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kusema, nataka niseme wana Mlima wa Moto, na kwa niaba ya familia tumewasamehe. Sasa kila mmoja alitaharuki. Kwa hiyo tunapitisha msamaha na wenyewe nyamaze kimya kuanzia sasa, ili mama yetu apumzike kwa amani. Yaliyozungumzwa ni mengi, lakini tunajua ni mtakatifu. Watakatifu wananenewa mambo mengi mabaya, lakini wamesimama imara. Hakuna asiyekuwa shahidi kwamba mama alikuwa mtakatifu, mama alikuwa mcha Mungu. Wote tunajua, na kwa sababu hiyo tunataka tumzomee shetani. Ameaibika. Mama tumemzika leo tarehe 23 mwezi wa 4. Mungu awabariki sana sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa jina mshalijua Dr. Rose Rwakatare, ni first born wa mama, na kwa kweli kama binadamu nilikuwa naumia sana watu walikuwa wanaongea maneno mengi, mengine nayasoma kwenye mitandao, mengine nayasikia, na mimi sometimes kama binadamu nikaanza kufikiria au ni kweli au ni vipi, lakini nawathibitishia kwa leo hii nimeenda mimi mwenyewe, nimemwona mama yangu. Yeah. Ni yeye. So chochote kile mnachokisikia kwamba kinyume, kwamba ni yeye, kwamba sijui alizikwa siku 3 zilizopita, sijui alizikwa na watu watatu, sijui ni nini. No, it's not true. I was there, I saw her, and she's now resting in peace. And everybody please be happy, be glad she's resting peacefully. Thank you.
Mara nyingine hatuelewi kwa nini shida zatupata, hasa tuwaonapo wengine wakisitawi bila shida. Mara nyingine hatuelewi kwa nini shida zatupata, hasa tuwaonapo wengine wakisitawi bila shida. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja Magumu mengi yakitupata, magonjwa, tabu na huzuni, hata kifo kikaribia, tusiogope, Yesu yupo. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Muda kitambo Yesu yuaja, tarumbeta itasikika, tutaonana nao wapendwa waliokwisha tangulia. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Namba ya protocol, tumkaribisha watumishi wa Mungu. Asante. Stanley. Asante. Bwana asifiwe sana. Labda kwa ufupi tu neno moja la faraja kwetu sisi tulioko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naomba tu tukubali ya kwamba mama yetu, bishop wetu, kiongozi wetu amefariki dunia, na huwezi ukamzuia mwanadamu kutamka anachokitaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kutokana na uzito wa msiba huu, tutakuwa na siku 40 za kumwombolezea mama yetu, ili kila mmoja apate nafasi ya kuzungumza mazuri anayomjua. Jina la Bwana libarikiwe. Itakuwa ni siku ngapi? 40. Ni kama vile Ibrahim alivyomlilia mke wake, lakini sisi tunamlilia mama yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Usikilize maafidhina wanasema nini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunataka tumshukuru Mungu kwa yale matendo yake makuu ambayo Mungu ameyafanya kupitia mama yetu. Yaani tunasherehekea kifo chake. Jina la Bwana libarikiwe. Mama yetu amefariki dunia na msiba huu umewagusa watu wengi. Sitaki kurudia mahubiri kwa sababu tumefika kwa ibada fupi, lakini nitaka tu tukubali hilo. Wengi wamejiuliza katika mioyo yao, Maboya na mama wakoje? Mbali ya kuwa mama yangu, yeye ni rafiki yangu toka mwaka wa 78, 1978, na yeye ndio alikuwa mfadhili wetu mkubwa wakati anafanya kazi bandari ya kutusukuma vijana kuhubiri huko na huko, wakati mji huu wa Dar es Salaam ulikuwa na makanisa manne tu yenye nguvu: Temeke Assemblies of God, Ilala Assemblies of God na Kinondoni Assemblies of God na Lindi Street kwa mzee Tiba Manson. Nafikiri mzee wangu naelewa anachosema. Haya ndio yalikuwa makanisa. Hizi zote unazoona uamsho umetokea huko. Kwa hiyo walokole tulikuwa tunafahamiana, walokole tulikuwa tunatembeleana. Ndivyo ilivyoanza, tulikuwa tunaishi kama pacha katika maeneo yote. Kufahamiana kule Kumeendelea kukomaa siku baada ya siku. Mama yangu huyu alipoingia kwenye wokovu alikuwa na mzigo wa Injili, akiwasaidia vijana wakati wanatutuma kwenda kuhubiri Kariakoo. Tunahubiri, ilikuwa ni kazi nzito. Nakumbuka kina Kaisi, nakumbuka watu mbalimbali. Haya makanisa yote unaona ya Assemblies of God ambayo imetawanyika hivi sasa yamezaliwa na hayo makanisa Temeke, Ilala na Kinondoni. Wakati huu Kinondoni hapa alikuwa marehemu Muhina na wazee wake wa kanisa walikuwa kwa kina Bishop Mwansongole, wakina nani walianzisha Mwenge na wengine wote. Na Temeke nao walikuwa na kwao, na Ilala nao walikuwa kwao. Na kupitia Ilala ikatanuka, kupitia huku ikatanuka, kupitia Temeke ikatanuka. Tuache yale matatizo yaliyotokea kiuongozi yaliyoko ndani hapo, alafu yakaleta mpasuko, lakini yote ilikuwa ni Assemblies of God. Na mama huyu ametoa mchango mkubwa, nataka kuambia mahala alikotoka. Na baada ya hapo mama huyu alipata scholarship ya kwenda nje, lakini hakwenda Amerika kama Watanzania wengine walivyo. Lakini wengine walikuwa wanakwenda Amerika kwa ajili ya kuchukua suti, kuchukua nini, lakini mama huyu alikwenda Amerika kwa ajili ya kubeba skill. Alikaa Amerika akabeba skill, uwezo mkubwa, na akapata opportunity. Akili yake ilipokuwa sharpen, alipokuja hapa akafungua miradi ya aina mbalimbali. Mama huyu hakuingia kwenye injili ili aishi, aliingia kwenye injili ili kuwekeza. Hakuingia kwa ajili ya kuishi. Sisi wengine baada ya kuona hivi na hivi ili kuishi, lakini huyu mama aliingia ili kuwekeza. Na alipofika akawa na miradi yake. Alikuwa ni mama wa kwanza mlokole kufungua mashule, kufungua tu. Kwa sababu nyinyi mnamuona yuko juu juu tu, sema amina. Urafiki wake yeye na watumishi wa aina mbalimbali bila kubagua, sema amina, ulimuingiza kwenye mateso. Na ndipo baadaye alipoamua kujisimamia mwenyewe ili awe na nafasi ya kuhubiri injili kwa uhuru. Tatizo kubwa ambalo mama huyu alikuwa anashambuliwa ni uwezo wake wa kiuchumi ambao aliupata kutumia nguvu na akili aliyonayo. Ni mama ambaye alikuwa na dream, ana vision na ana revelation. Nikichukua upande wa vision, aliweza kwenda Marekani akarudi na uwezo mkubwa, na akaangalia hitaji la Watanzania wajane ya kushikia matumbo yao. Lakini kuna wengine walikuwa ni marafiki ambao ni genuine. Mama kutokana na vision aliyokuwa nayo, na ndio sababu akaanzisha Mikocheni B. Lakini kuna mahafidhina walichukia kwa sababu walitaka wamiliki, kwa sababu ya zaka, kwa sababu ya sadaka kubwa unaipeleka wapi? Leo hii inazungumza kwa sababu amelala, na angekuwa hapa angesema Maboya, unachosema ni kweli. Sasa hicho uweze kuelewa, mtu yoyote asije akasema huyu alikuwa ameasi, hakuasi. Alikuwa anataka kutimiza ndoto na vision alikuwa nayo. Kwa hiyo huyu mama hajawahi kwenda kuomba kitu kwa mtu, sema amina. Bali sisi wengine ndio tunakwenda kwake kupata nguvu ya hivyo. Lakini pamoja na vision zote alizokuwa amezianza, nakumbuka aliniambia kwamba mtumishi wa Mungu Maboya, mnazunguka sana, nataka nifanye kitu kimoja hapo Mikocheni. Ndio akaanzia kwenye shule na watu wachache. Kuna wengine wako mpaka leo, lakini kuna wengine walifanya nini? Walitoka. Mama yule akaenda akafungua hilo kanisa, na alipokwenda mahala pale, hiyo nazungumzia upande wa vision. Sasa kwenye vision yake aliendelea na amewasaidia vijana wengi kutokana na nguvu yake ya miradi, kufanya miradi aina mbalimbali na kuwawezesha watu. Unafahamu kwenye msafara wa mamba kenge wapo, kwani wengi waliingia wakaenda hivi na hivi, kumbe walitaka tu kumtawala au kumchota nguvu ya kiuchumi, na walitumia udhaifu kwa sababu yuko too busy. Lakini wengine mama aliposhtukia walijichomoa wenyewe, alafu walitoka na maneno negative. Nini kinachokwenda leo?
Nimeamua kuzungumza, yani kutika signature maisha yake. Mama amekwenda vizuri mpaka mauti imemkuta akiwa kwenye kazi kwa uaminifu. Mama huyu pamoja na kufungua miradi na kufanikiwa na mambo yake yote, bado hakuiacha kazi ya Mungu. Pamoja na kuwa na nguvu za kiuchumi, aliweza kukaa mpaka na wafagiaji, kitu ambacho sicho rahisi. Leo tunao vijana wengi, akishainuka kidogo ametoa pepo 10 kumpata mpaka appointment. Lakini mama kwa hivyo, kwa sababu mama alikuwa na jamii. Sasa kumbuka, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji mwema, sema amina. Ningesema ya kwamba na bado aliweza kumtumikia Mungu na kuitwa nabii. Kwa hiyo kwenye upande wa politics mama yuko namba 1. Kitendo kile kiliwafanya mahafidhina wasimuelewe, wakaona kama sijui ukienda kwenye siasa utakuwa hivi na hivi. Hapana, mama hajawahi kwenda kwenye nyumba ya mtu kuomba hela, hajawahi. Toka ameanza kazi zake bandarini mpaka amekwenda mpaka amefika hapo, yani amekuwa akitoa mali zake kuwekeza, mali zake kuwekeza. Kuikata hiyo hadithi nizungumzie juu ya vision ya revelation. Mama alikuwa ni mtu wa mafunuo, na ndio maana alikuwa anaishi na watu wa rika nini zote. Alikuwa achagui watu. Ana matatizo makubwa bado akimbeba moyoni na kumchukua juu. Nasema tumempoteza jenerali. Kuhusu mafundisho, mama alikuwa na mafundisho super, sema amina. Yeye ndiyo alikuwa ameniencourage, aliniambia Dunstan, hautaweza kuhubiri kama hutamaliza theology, kwa maana utakutana na mikanganyiko. Maana kuhubiri sio kutoa pepo. Kuhubiri ni wakati mtu anapokuja na issue zake, utazitatuaje? Hakuna kazi ngumu kama kazi ya uchungaji. Mama aliibeba kazi nzito. Nilimwambia mama, basi wewe unazunguka zunguka tu unahubiri na kukaa huku na acha. Hapana mwanangu, mimi nimeitwa mchungaji. Kazi ya uchungaji ni kazi ngumu nini sana. Huwezi ukamlinganisha mchungaji na mwinjilisti. Mwinjilisti anaweza kuwa na message ngapi? 3, na akahubiri mwaka mzima. Anachukua hizi leo, anaenda Mahenge, akitoka Mahenge anakwenda wapi? Kigoma, Kigoma Dar es Salaam, Dar es Salaam anaenda Mbezi, Mbezi akirudi hivyo anarudi Mahenge, anampa volume 2. They don't fast. Lakini mchungaji kuwalea watu na watu wakaongezeka, wanakufahamu wewe, wanaelewa maisha yako unayoishi, wanaelewa watoto wako, and still watu wanakurespect wewe pastor. Lazima una moyo mkubwa. Huyu aliyelala ni jenerali ambaye yeye alikuwa na moyo mkubwa, amewabeba watu wengi, yatima na watu wengine. Hatutaongea mengi kwa sababu tuko kwenye haya maombolezo ya 40 days. Tutakuwa tukipata mkanda mdogo baada ya nini ya mdogo. Na ningelipenda kabisa kwa wale waandishi Mlima Moto mkaandike historia, kitabu chake kitakuwa na nguvu, japo amelala lakini bado atakuwa anaongea. Hatuwezi kujua the truth. Mama huyu alikuwa hachagui mtu. Unaweza ukamuumiza leo akaumia, lakini kesho amesahau. Unaweza leo hii ukaona kama amebadilika kwa sababu anakuona kabisa umekuja, na alikuwa na akili, she was genius. Kabla hujamaliza lako ameshajua unaenda wapi, ameshajua unakwenda wapi, lakini anaweza akaumia ukamwona kama tu, lakini kesho, mwanangu njoo, njoo, watoto wamekula, watoto kuna hiki na hiki. Ninakumbuka kwenye miaka ya 90 wakati nimepatwa na upinzani mkubwa katika nchi hii, jina langu lilikuwa halifai. Yaani ukienda mahali popote lazima mtu anazungumza in positive way or negative, hiyo ni lazima. Lakini mama alinifuata akaniambia, mwanangu, pamoja na kuchacha uliko nako, you have my support. Watoto wako wakiwa na njaa niambie, nitakwenda pamoja nao. Kwa hiyo huyu mama ni mama aliyekuwa na mzigo, na sometimes nilikuwa naona kama anawatumikia sana watu wengi mpaka anasahau wajukuu. Sema amina. Lakini najua hivyo. La mwisho, sifa ya mtu wa Mungu huwa anaweka urithi mpaka kwa wajukuu. Hiyo ndio sifa. Wewe hata kama ni mlokole unanena mpaka unagaragara chini, unaona na maono, malizia. Lakini tisa tunataka tuone wajukuu wako wana nini. Uwezo Alifute hilo andiko au mwalimu miti mingi nakosea? Anasema mzazi anaweka urithi mpaka kwa nini? Kwa watoto wake. Yaani kwa lugha nyingine, mali ambayo baba ameipokea au mama imepokea, ile inakuwa inheritance kwa nani? Kwa wajukuu. Bidii ya mama huyu imeonekana, sema amina. Bidii yake imeonekana, na bidii yake na mafanikio yake ndio aliyofanya awe na mahasimu. Nilitaka tu nizungumze jambo moja kwa wote waliokuwa wanaongea na mitandao, ni wale wale, ni wale nini, wale ambao kipindi fulani walikuwa wanasema mama ni Freemason, wakati mwingine wanamtukana wanasema upepo wa kisulisuli. Ovyo kabisa, sema amina. Watu hawaelewi maana ya revelation. Yaani kila kitu, yani anakutafutia kitu, anakuwekea kitu, kwa sababu walikuwa hawaelewi kitu kinaitwa nini? Mafunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Bali naomba yale mengine yote tutadharau katika hizi siku 40 tukapate kucelebrate, kushangilia maisha ya mama yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutaendelea, na nitaomba wale walimu ndani ya Mlima Moto, tutaandika historia yake inayoeleweka. Nazungumzia hivi kwa sababu kuna watu wameingia hapa katikati hawamjui mama. Hawamjui mama. Hawamjui. Tumepoteza mtu. Mwingine akaniuliza, sasa mbona mmezika wachache? Ulitaka milioni ngapi? Diana, Prince Diana alizikwa na familia yake tu. Wengine wote walikaa nje, lakini kwenye shamba aliingia peke yake na familia. Sara, Ibrahim na nani Musa alizikwa na Mungu. Hakuna hata kuhani wa Israeli aliyekuwa amefanya nini? Na mpaka leo wanatafuta kaburi lake walione. Nakosea mwalimu wangu? Alizikwa pale. Ibrahim alizika peke yake. Lakini kwa leo hii mama yetu amelala mbele ya watoto wake. Amelala mbele ya mashahidi. Pamoja na vikwazo vyote na ili gonjwa lililopita la corona kuzuia watu na nini na maafidhina kutaka kuingilia katikati kama watumie kama mwanya, sema amina. Lakini watoto wamemzika nani? Mama yao. Na ndio sababu tulifanya kila aina ya njia dunia iweze kuelewa. Tulipomaliza mazishi na kuyaweka mambo yote vizuri, baadaye tukashukuru Cloud alifika na redio zetu zikafunguliwa na tukaomboleza na wengine wote. Sema amina. Nataka niseme mama yetu amelala kwa heshima. Amelala kwa nini? Kwa heshima. Na vitu vingine vyote tutaenda kipindi hiki tuikumbuke kuwaombea nani watoto. Sema amina. Ambapo ninajua kwamba wana kipindi kigumu kumpoteza mama. Ninakumbuka wakati mama yangu alipokuwa amefariki. Kwanza nilikuwa nawaza hivi siku mama yangu akifa, yani nafanya mazoezi, nitakuwa kuwaje? Baadaye nilikuwa naomba, mama yangu ni mzee sana, ninaomba afe nikiwa Tanzania, kwa sababu kijijini kwetu Nyasa huko huwa mtu akifa leo tu anazikwa kesho, kwa sababu hakuna mochwari, hakuna nini, yani inawahi kutokana na hivyo. Sasa nikasema ikinikuta hii niko Sudani, ikinikuta hii niko South Africa, hawa jamaa watamfanyia vibaya mama yangu, hatamzika kwa heshima nayo nini ninayotaka. Nilimwomba Mungu na Mungu akanisaidia. Sema amina. Mama yangu alikufa akiwa hapa. Sasa nikawa ninawaza siku ambayo nimemuona pale yale mazoezi, ndipo hapo niliona yale maumivu ndani ya nini ya moyo. Lakini nilipoona amelala, nilimtukuza tu Jehova na maisha yangu yalibadilika kuanzia sasa, na ndivyo ninavyoamini kwa watoto maisha yatabadilika. Mlikuwa watoto wadogo, sasa mmekuwa watu wazima, hamtawaza hivyo. Kulikuwa na mdogo wangu mmoja, yeye alikuwa ana shida sana, yaani kila akiwa na matatizo polisi maana kila mtu akamwambia yule sasa kukutoa hayupo, unasemaje? Alibadilika moja kwa moja. Sema alibadilika moja kwa nini? Moja kwa moja. Kukaa na mdogo wangu mwingine, yeye alikuwa na mashamba, yaani na baba shamba alime, alafu jamaa akalimiliki kama la nini la kwake, akataka kwenda. Naambia mwenzangu, unafanya nini hapa? Nikamwambia hapana, haiendi hivyo. Sema amina. Twende tuangalie familia yote. Nasema maisha yalibadilika. Nilipotoka hapo kijijini, wakasema hapana, Maboya amemuua mamake, amemweka kwa ndondocha. Matusi yana.
Yanakuja tu bado utaishi. Sasa.